Uhusiano wako na watu unaohudumia usije ukawa chanzo cha mzozo kwenye familia yako. Ukipewa uzee wa kanisa, kwanza uwe mbaraka kwenye nyumba yako. Ukipewa ushemasi, uwe mbaraka kwenye nyumba yako. Ukipewa kazi yoyote kanisani, iwe mbaraka kwenye nyumba yako. Kama kazi uliopewa inaleta mfarakano na kuzozana ndani ya nyumba, bora kazi hiyo uiache. Maana uhusiano wa ndoa Mungu ameukazia kwa kiwango hicho. Sasa tunapozungumzia habari ya maelewano kwenye ndoa, tunazungumzia watu walioana wawili, Rachel. Tunazungumzia watu wawili ambao wameanza kuishi. Wote wana mapungufu. Wote wana nini? Kwa bahati mbaya sana kwenye ndoa kuna mtu huwa anaamini kwamba yeye ni mkamilifu, ila mwenzie ndiye ana matatizo. Jana wakati Pastor Mbaga anaongea hapa, kuna kitu alikisema, sijui kama mlikikazia au mlikizingatia. Anasema kwenye ndoa usijaribu kumbadilisha nani mwenzako. Anasema kwa nini hanielewi? Nimesema we habadiliki huyu. Mbona wewe ubadiliki? Kwa nini wewe usibadilike sasa? Kama sawa alikuwa, kwa nini wewe usianze kubadilika? Sasa kinachotokea ni kwamba tunapoona wote tuna mapungufu, lakini tunatakiwa yale mapungufu tuyachukulie katika hali chanya. Be positive. Sifia, pongeza, usiwe mtu wa kulaumu. Kuna watu ni mabingwa wa kulaumu. Rafiki yangu mmoja anaitwa mchungaji John Ismail Nanguka, yuko pale Morogoro. Aliwahi kunisimulia kisa ya huwa ni pia huwa ni mtu wa mashairi, yeye ni mtu wa pwani. Anasema kuna shairi moja ambalo kuhusu chumvi. Linasema eti chumvi inalalamika, anasema masikini chumvi, sina sifa mchuzini, nikizidi lawama, nikipungua lawama, nikikosa kabisa lawama. Chumvi hala sifa wapi? Mchuzini. Anasema mimi chumvi nikizidi lawama, nikipungua lawama, nikikosa kabisa lawama. Sasa kuna mtu ambaye kwenye ndoa yake anasubiria kupongezwa, hapongezwi, ila tu anasubiriwa akosee. Kuna wanaume amejitayarisha kuweka rula ya kupima. Siku chakula ni kizuri kimekaa vizuri, wala hasifii. Anakula tu afu anakohoa tu, alafu ananyanawa anaondoka. Siku chumvi izidi, we hapo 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 hapo. Hapo hapo. Asema uona na ataiweka kwenye diary yake. Tarehe 2 mwezi wa Disemba, ilikuwa siku ya Jumapili, chumvi ilizidi. Je, unaweka kumbukumbu ya mapungufu kiasi gani? Anasema mwanadamu habadiliki kwa kulaumiwa, ila hubadilika kwa kutiwa moyo. Ya hata ninapofundisha masomo ya malezi ya watoto, watoto wengi wamekata tamaa sababu ya kupuuzwa, sababu ya kuvunjwa moyo, sababu ya kuambia maneno ya kuwavunja moyo. Lakini katika ndoa, anasema katika hawa wanadamu walio wana mapungufu, dawa ya kuimarisha tabia zikapatana ni kila mmoja kumpongeza mwenzake. Amepika chakula, kwa bahati mbaya maharage yameungulia, si huwa yanatoa harufu eh? Potezea. Wakuja kuja, yani kwa sababu mke akiwa ameshakosea anasubiri kuja mezani aangalie, je, chakula cha leo. Lakini wewe ukishakujua kwamba kuna tatizo kwenye chakula cha leo, there is something wrong. Lakini usikazi wewe tu endelea huku unakula huku unaongea mambo mengi, sema basi bwana kwenye mahubiri ya leo ilikuwa huku unakula, anasubiri labda utalaumu. Unakula tu, unakula tu. Lakini ukisema chapati imeungua, ulikuwa wapi? Na hata kama alikuwa anaangalia TV anaacha. Anasema zima kwanza TV, tuongelee chapati imeungua. Kesi gani hii? Anasema zungumzia mazuri. Anasema mtu hutiwa moyo kwa kupongezwa. Ukimlaumu sana mwisho anakuwa sugu. Anasema sasa sifanyi, ili aje aseme. Sasa kusema sasa sifanyi, aje aseme sasa. Maana ndio hobi yake ya kusema sema. Anasema tunapoona Kumbuka kwamba huoani na malaika, unaoana na mwanadamu. Labda niwape mifano mizuri pia, kwa sababu pia somo hili pia limelenga katika vijana. Huenda umeomba sana kwamba Mungu akupe mume mwema na atakupa mume mwema. Umeomba Mungu akupe mke mwema na atakupa mke mwema. Sasa usije kusema kwamba kwa sababu nimeomba kwa Bwana tena na kwa ishara zote zikatimia, basi huyu mtu atakuwa mkamilifu, hana upungufu wowote. Ukitembea katika njia hiyo haufiki mbali. Mungu hajaahidi kukupa mtu mkamilifu, ila akupe mtu wa kufanana nawe, wa kufaana nawe. Kwa Biblia kuna kisa ambacho unakifahamu. Mzee Ibrahimu alikuwa na mtoto wake wa ahadi. Jina lake nani? Isaka. Isaka wakati wa kuoa, kwa mujibu wa Mwanzo 24, Ibrahimu alikuwa mwangalifu mno katika habari ya kuoa kwa nani? Kwa Isaka. Akamtuma mtumishi wake anaitwa Eliezer. Akamwambia, mtoto wangu amekaribia kuoa, umri wake sasa umefika. Sasa anatakiwa aoe. Lakini usimchukulie mke hapa. Nenda mpaka nchi ya kwetu, kwa watu wa kwetu wanaomjua Mungu, ukamtafutie mke huko. Mtumishi akaondoka kwa maagizo mengi na kuapishwa. Alipofika kwenye ile nchi, ilikuwa masaa ya saa za jioni kama hizi, watu wanateka maji. Akafikia kisimani, ana ngamia 10. Akamwambia, Mungu wa bosi wangu Ibrahimu, niko hapa katika kisima hiki, nimetumwa kwa na kazi. I've come here for a special mission. Nina utume maalum wa kumtafutia mwana wa bosi wangu nini? Mke. Naomba ishara. Nimeketi hapa, ndipo mabinti wa mji kuja kuchota maji. Na ikawa hivi, akija binti kuchota maji ambaye nitamwomba maji afu akanipa, afu akaniambia na ngamia wako nitawanywesha, huyo ndiye. Haleluya. Asema hata kabla hajaweza kuongea akaona kabinti kazuri. Anasema by appearance and by morphology, super girl. Maana mwanamke anasema ana sifa uzuri wake wa aina ngapi? Uzuri wa uso na uzuri wa nini? Umbo. Wakaka mjambo. Sasa hilo nalo tutalizungumzia, maana kuna watu wanaongoza kuoa, anaangalia mwanya, mguu wa nini? Wabia. Kiuno kama nyigu, maziwa kama sindano, amejaza hipsi. Ndoa sio hipsi. Wewe niwaambie, baadaye utakuja kugundua kwamba ndoa sio nini? Ndoa sio hipsi, ndoa sio maziwa kama sindano, ndoa sio kiuno kama nyigu, ndoa ni kingine. Utakuja kugundua kwamba kumbe unataka mwanamke mwenye akili, mwenye busara, mwenye mchapakazi. Hipsi hazina mchango katika maisha ya ndoa. Haziongezi bajeti wala hazichangii bajeti. Yaani habari ya jioni. Taka jambo hilo ulijua vizuri. Kwa hapo katika maisha ya ndoa usije, lakini kijana utamwambiaje aache kuangalia mambo hayo? Ameona binti anapita hapo, amevalia vizuri, asema huyu huyu. Sema lakini huyu mvivu, asema huyu huyu, mvivu huyu, asema huyu huyu. Kwa hiyo Eliezeri akakaa kisimani. Akaja binti anaitwa Rebeka. Akamwangalia akasema, mbona huyu ni mzuri? Akamwambia, binti, nipe maji ninywe. Ikabidi kakamletea maji akanywa. Wakati anamalizia pafu ya mwisho kakamwambia, sina ngamia wako mtoka safari, nao pia nitawanywesha. Kakaanza kumwaga kwenye yale sehemu ambazo zimejengwa za kunyweshea wanyama. Sasa nataka unielewe vizuri. Binti huyu hakuwa binti aliyelelewa kimayai. Jana hapa nimesimulia habari za malezi, mnakumbuka? Kuna malezi ya kijeshi na malezi ya mayai mayai. Hivi binti anayeweza kuwanywesha ngamia 10. Sio kwamba alikuwa ana mpira ule wa kuchochoma kwenye bomba alafu unataka kuwanywesha hivi. Anateka maji, anawanywesha. Anateka mpaka ngamia wangapi? Na unaambia ngamia huwa anaweza kunywa maji alafu akakaa siku nyingi tu. Akawanywesha mpaka ngamia wakawa sasa hawataki, wanaangalia pembeni hivi. Binti mdogo amepiga mzigo, ngamia 10 wamekunywa na bosi wao amekunywa.
Nafikiri huyo ni binti huyo ni wa mayai mayai au ni binti wa majeshi. Sasa akasema huyu ndiye. Posa ikaenda, mipango ikafanyika. Rebeka akabebwa, akaolewa Isaka kwa ishara ya Mungu mwenyewe kwamba huyu ndiye mke wa Isaka. Swali, je, ndoa ya Isaka na Rebeka ilikuwa ya furaha tu na tambarare? Ha? Maana ukiangalia yale ambayo tu yamesimuliwa ni machache. Kama ifika mahali mwanamke anakula njama na watoto kumdanganya nani? Baba. Sasa kali tu ni katukio yako mengi. Ukisoma Biblia, hebu labda nikupe pia changamoto. Hebu kafuatilie maisha ya Isaka. Isaka alifika mahali akapofuka macho. Lakini Isaka ukiangalia wakati Isaka anapeleka posa yake kule Mesopotamia, kwa hiyo mzee anaitwa mzee Betueli. Betueli alikuwa ana mwanae mkubwa jina lake nani? Labani, ambaye ndiye katika mipango yote ndiye alisimamia mambo yote ya kuolewa. Ndiye alikuwa msemaji wa familia, kaka mkubwa Laban. Ukisoma pale utakuta yeye ndiye alikuwa kwanza, ndiye aliyekwenda kumpokea mgeni kule kisimani, akamleta nyumbani, akamkaribisha, ndiye alikuwa msemaji. The big brother. Rebeka alipokwenda kuolewa na Isaka, baada ya walikaa miaka 20 bila kuzaa. Nataka niwatie moyo mnaoana. Kuna ndoa ambazo ugomvi unaanza tu, wamekaa tu miaka hii, mimba haijashika. Kelele kwa zinatokea wapi? Kwa nani? Ndugu wa nani? Tena wanasema neno baya, wanasema huyo mke uliooa anafanya nini kinini? Anajaza choo. Maneno ya ovyo kabisa. Hawa walikaa miaka 20 mpaka Isaka akamwombea mke wake, akamwombea akasema, Mungu, huyu si ndiye mke uliyenipa, lakini ni mke wa ahadi. Biblia inasema kwamba Rebeka alikuwa tasa. Kwa nini Mungu ampe mke tasa? Tena aliomba kwa ishara, lakini Biblia inasema kwamba Rebeka alikuwa nini? Alikuwa tasa. Alikuwa tasa tasa. Mpaka Isaka mume wake siku moja akaamka mapema na alfajiri, akamchukua mke wake, akamwombea, akamweka mbele za Bwana, akaomba muujiza ufanyike. Mungu akasikia, akafungua tumbo, akapata mimba. Tena ya nini? Mapacha. Ndio sasa mzozo ukaa. Ikafika mahali Isaka akapofuka macho. Wachunguzi wa maandiko wanasema, kwa nini Isaka apofuke macho? Wanasema haka kama mwanamke kalimpelekesha. Wanawake mjambo. Kalimpelekesha mpaka Isaka akapata pressure ya macho. Macho huu. Chezea wanawake wewe. Biblia inasema kaeni nao kwa nini? Kwa akili. Isaka akafa macho. Lakini ukiangalia Isaka huenda alikuwa age mate wa Labani, kwa sababu wakati Yakobo ametoka tena, alivyobidi kwamba Yakobo atoroshwe aende kwa mjomba wake Labani, alikuta Labani bado ana nguvu, tena ni mchapakazi, ana mali, tena yuko tu vizuri. Wakati huku Isaka wa umri ule ule amepofuka nini? Macho. Asema kale kwa mwanamke kalimbana Isaka kakawa na kile ambacho kwa mimi jinsi ambavyo nimesoma ambavyo ninavyogundua kwamba shida ya Isaka na mke wake Rebeka ni ile ambayo jana niliongea. Mmoja kalelewa kimayai. Unajua Isaka alikuwa mtoto wa mama kipenzi, amesubiriwa miaka 90. Alipozaliwa alikuwa mtoto wa msimguse. Kuna siku alipigwa makwenzi na Ismaili. We paka akasema mtoe huyo. Na kweli Ismaili na mama yake wakafukuzwa, maana amefanya dhihaka. Wakafukuzwa. Isaka alikuwa analindwa. Akasema mama, watu wameshakuja. Nini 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 nini? Isaka analindwa kama yai. Akaangukia kwenye kabinti kamelelewa KJKT. Haleluya. Kakampelekesha Isaka macho pu. Mdogo mdogo tu akaanza akawa haoni. Kwa hiyo kwamba tunapooana tusijenge dhana kwamba kwa kuwa nimeomba kwa Bwana, je huyu mke kwa sababu ananisumbua kwa mbona, je huyu ni wa Bwana? Ndio amekupa Bwana ili akuimarishe, aijenge imani yako imarike. Kwa hiyo mnapopata changamoto katika ndoa, Usidhani kwamba mambo haya sasa mbona yamekuwaje? Mbona tuliomba kwa Bwana? Mbona mke wenyewe hanipi raha? Ndio raha sasa. Hiyo ndio raha. Yaani hiyo ndio raha. Na take it positively. Ichukulie katika hali chanya kwamba huyu wa kwangu Bwana ndiye aliyenipatia. Kuna juzi kwenye majanga haya ya corona, kuna watu wengi walipolazimishwa kukaa pamoja. Walikuwa watu busy. Subuhi subuhi baba 11 ameshaamka, mama naye 12 ameshaamka, wameshaondoka. Kwa hiyo miaka yote hawaonani, kazi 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 kazi. Ilipokuja corona wakaambiwa sasa msitoke, mkae wapi? Ndani. Wakakaa wiki ya kwanza hawajazoeana, japo wana miaka zaidi ya 10 kwenye ndoa, lakini kwa sababu ya ubize, wiki ya kwanza, wiki ya pili wameshachokana, wakaanza kuchunguzana, maisha hayaendi. Kila mtu sasa kuona mapungufu ya mwenzake, kila mtu sasa kuchunguza mwenzake. Siku moja wamekaa hivi, mume akamwambia mke wake, mbona huyu mtoto wetu mdogo anafanana na huyu baba jirani hapa? Wewe ulikuwa wapi mtoto wako afanana na baba jirani? Ulikuwa wapi? Sasa mbona mtoto wetu mdogo anafanana na baba jirani hapa? Nimechunguza, nimeona hata mwendo wake. Je, kukaa kwenu pamoja kuna wapa furaha au kuna wasambaratisha? Lakini mama mmoja yeye akakutwa, mama mmoja anaomba, anasema, thank you corona, you are very powerful. Asante kwa wewe corona una nguvu. Yale walishindwa mashemasi, wakashindwa wachungaji, wakashindwa wazee wa kanisa, wakashindwa maaskofu, corona umeweza kumfanya mume wangu atulie nyumbani 24/7. Maana huyu mwanaume alikuwa hashikiki nyumbani, akija tu nyumbani ameshatoka, akija kama mafaili huyo mpaka saa 8 ya usiku. Leo corona imemfanya akae wapi? Mke akamwambia, corona nakupenda, hata kote kwa ukiondoka kwangu usiondoke corona. Ili umtuzie nani? Je, nyumbani kwako haushikiki? Jana leo nataka niwatie moyo. Tunapozungumzia maisha ya ndoa, tunazungumzia maisha ya watu ambao wameoana, wamepatana, lakini ukijua kwamba kila mtu ana mapungufu yake. Maana baba mmoja katika nchi moja iliyokuwa ina lockdown wakati huo wa corona, akakutwa njiani baba huyu anatembea, anatembea, baba mtu mzima kabisa, zaidi ya miaka 60. Mji uko kimya, anatembea barabarani, amevaa barakoa yake, anatembea. Watu wanamwambia, wewe mzee, nini huu ni muda wa lockdown, nini ulikuwa hapa? Akasema, I bet meet corona out there than that foolish wife inside there. Kwamba bora nikapambane na corona huku kuliko yule mwanamke mjinga mjinga pale ndani. Anasema my wife is more dangerous than corona. Anasema mke wangu ni hatari kuliko nini? Kuliko corona. Anasema kukaa na mke wangu masaa mawili, nataka moyo. Nilikuwa nimezoea asubuhi natoka kwenda kazini mpaka usiku nakuja ameshalala. Sasa corona imeniambia nikae naye masaa mawili, nimeshindwa. Kwa hiyo polisi nikamatia nikae kituoni, lakini kule siendi. Je, kwenye ndoa yako ukiwa haupo, watoto wanakumisi? Je, watoto wanakumisi? Je, mke wako anakumisi? Je, mume wako anakumisi? Kwa somo la leo limetuelekeza kwamba haya myafahamu wale ambao hamjaingia kwenye ndoa, na kama ameshaingia ujue kwamba kumbe changamoto yangu na mume wangu iko hapa. Nimesahau kwamba nimeoana na mwanadamu mwenye mapungufu. Lakini lingine, je, nimeoana na mtu ambaye ana uhusiano na pamoja na Mungu? Jana leo mwambie jirani yako usife moyo. Yaani nataka nikutie moyo kwamba ndoa ni raha, ndoa tamu, ndoa ina fursa nyingi, ndoa inaliwaza, ndoa inatibu mambo mengi. Kuwa na mtu karibu mwingine. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 fungu la 9 mpaka fungu la 11 anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko wangapi? Kuliko mmoja. Wanasema maana wapate ijara njema kwa kazi yao. Sasa tena kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua Mwenzake. Lakini wale wakati aliye peke yake angukapo wala hana wa kumuinua. Na akasema na tena wawili wakiwa pamoja watapata nini? Watapata joto. Lakini aliye peke yake tu awezaje kupata joto? Kwa hiyo kwa kila mazingira yote ubunifu wa Mungu wa kutupatia ndoa ulikuwa ni sahihi na amini. Ulikuwa ni sahihi na kweli kwamba mwanadamu anahitaji mwenzi, anahitaji kuwa na mwenzake. Na huyu mwenza ajue kwamba nimeona na mtu mwenye mapungufu ambaye naye ana upungufu wake, lakini tukiwa pamoja tukakubali kukubaliana, tukakubali kutofautiana, kwamba tofauti zetu zisitutenge, tutapata faraja kwa Bwana. Jioni leo niko hapa tena kuwatakia faraja, kuwatakia amani, kuwatakia uponyaji. Juma hili hebu likalete uponyaji kwenye ndoa zetu, likalete furaha, likalete amani. Pale ambapo tumetofautiana, zungumzeni. Na unapozungumza weka mbele maslahi, msibishane. Usiingie kwenye maongezi kwa lengo la kushinda kesi. Ingia kwenye maongezi kwa lengo la kupata suluhu ili maisha yaendelee. Mungu anasema anachukia kuachana. Mungu anasema hapendi mifarakano. Lakini katika huu tofauti bado fursa zipo za maelewano. Jioni leo wangapi wanasema Mungu nisaidie? Hata kama bado naishi vizuri na mwenzi wangu, lakini shetani bado anatuvizia. Shetani hajaacha kutuvizia hapa na pale. Mungu utulinde. Hata kama katika maisha haya nina changamoto ya malezi ya watoto, hata katika ujana wangu nina changamoto katika kuchagua. Huenda sijajua vizuri vigezo, niangalie mtu wa namna gani. Nadhani hili pia nimelisema. Mungu nisaidie mimi kijana niwe na maono ya kimbingu kwamba ndoa imekusudiwa kuleta furaha kwenye maisha haya na kujenga furaha ya kudumu kwenye uzima wa milele. Maana anasema our marriages must be a stepping stone towards salvation. Kwamba ndoa lazima iwe ni mahali pa kukanyaga ili kuruka hadi uzima wa nini? Kwenye wokovu wetu. Kama ndoa yangu inanizimisha nisiokolewe, bora nisingeingia. Kama ndoa yangu hainipi hainisukumi. Usikia mtu mmoja anasema pastor, yani huyu mwanamke amenirudisha nyuma sana. Isingekuwa huyu mwanamke pastor, ningekuwa mbali. Ningekuwa mbali pastor. Lakini mwingine anakuambia pastor, mke wangu amechangia katika mafanikio yangu. Nilikuwa siimbi, sasa naimba. Nilikuwa sina biashara, sasa nafanya biashara. Pastor, mke wangu ni wa ajabu. Amenisukuma mbele katika mafanikio ya kiroho na ya kimaisha pia. Lakini mwingine anashiti kulapa sema pastor, huyu mwanaume huyu, yaani kabla sijaolewa nilikuwa naimba, nilikuwa nakwenda kwenye ma effort, kwenye makongamano nilikuwa sikosi. Leo hii nina mwaka wa 10, hakuna cha kongamano wala cha semina wala siimbi, nipo tu nyumbani. Amenifanya mimi mlinzi wa mlango wake. Je, ndoa yako inakusukuma kwenye mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiuchumi, au imekuwa kikwazo? Jioni leo usife moyo. Hebu juma hili nalipe kuangalia upya. Wanandoa zungumzeni. Mtu anayekubali kuambiwa na mwenzake kipi kifanyike ili maisha yawe bora, huleta furaha na amani. Kama unatamani Mungu aingilie kati, iwe ni kwenye ndoa yako, ni katika upweke wako, iwe ni katika ujana wako, Mungu aingilie kati ili akupe kuwa na uhusiano na yeye. Maana ukiwa na yeye, haya mengine yote yatanyoka. Unatamani Mungu afanyie kitu fulani, hebu simama tuombe pamoja. Simama. Bwana abariki sana. Tutaimba wimbo namba 66. Tukiwa tumesimama hivi, baada ya hapo tutakwenda katika maombi na itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha jioni ya leo. Roho yangu amka sasa. Wimbo namba 66. Huo ni wimbo wa maagano jioni ya leo, wa kufanya maamuzi kwamba ya nyuma yamepita, tusafikiri, tukaze mwendo. Kwa hiyo kuna mahali mlikwazana, kuna mahali mligombana, kuna mahali mlikwaruzana, lakini bado Mungu anataka watu wapatane ili maisha yaendelee. Tuyajue haya. Kwa hiyo katika maisha yako ya ujana kuna mahali ulikata tamaa kwamba bwana mambo haya ndoa kama vile nayaogopa. Usiogope, ukiwa na Mungu utashinda tena kwa furaha kubwa. Hebu tuanzishie mwenye sauti ya uimbaji. Roho yangu amka sasa, roho yangu amka sasa. Ndio hiyo. Tatu. Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, Shindano ni lake Bwana, zawadini taji, sautini yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindini wako. Leo tutamwalika Mama Mrimi hapa mbele. Leo atatuombea yeye, akishaomba Mama Mrimi na mimi nitaomba. Tujiweke wakfu kila mmoja kwamba juma hili tutoe mioyo yetu nafasi ili Mungu afanye yale yaliyoshindikana yakawezekane. Tutoe nafasi ili Mungu ayakwamue yale yaliyokwama. Tutoe nafasi ili Mungu atupe tena matumaini pale matumaini yalipokosekana. Mungu akawashe mwenge wa matumaini ndani ya mioyo yetu kupitia mafundisho haya. Basi kila mtu mahali ulipopata nafasi upige magoti. Mama ataomba, afu na mimi nitaomba, na itakuwa ndio mwisho wa vipindi vyetu jioni ya leo.
Tuombe. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa sababu wewe ni mwema, sifa na utukufu zikaendelea kukurudia wewe. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, asante kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako Pastor Mjema. Ametupa mafundisho ya kutuelekeza ni jinsi gani tunavyopaswa kuishi katika ndoa zetu. Jina lako likaendelee kuinuliwa juu. Jioni hii ya leo tunaweka vijana wetu mikononi mwako, vijana wanaojiandaa kupata wenzi wa maisha. Mungu wetu, tunakusihi na kukuomba ukaendelee kuwachagulia wenzi walio wema, wenzi watakaowaelekeza kukutafuta wewe katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao pia. Tunaamini hata sisi tulio na ndoa kongwe, ndoa za siku nyingi, Mungu wetu, tunakusihi na kukuomba ukaendelee kuzishikilia ndoa zilizo na changamoto katika wiki hii zikapone katika jina la Yesu. Maana zikipona katika ulimwengu huu, hakika katika ulimwengu ujao zitaweza kufurahia pia. Tunaamini Baba utaendelea kutenda, kwani wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayejali watu wako. Asante maana utaenda kutenda, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Jioni Baba umesema nasi ukatuambia ndoa ni taasisi yako Mungu peke yako. Wewe ndiye mbunifu na mwasisi wa ndoa. Basi tupe furaha ile ambayo uliyokusudia. Ndoa ni wokovu, ndoa ni faraja, ndoa ni kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki wanandoa ambao tayari wako kwenye ndoa, wale wanaopitia changamoto Baba kawabariki, ukaweze kuwashinda katika changamoto, ambao walifarakana wakarudiane, ambao walikuwa hawazungumzi wakazungumze, ambao walikuwa Baba wameachana wakarudiane, ambao walikuwa wamenuniana wakacheke sasa. Baba, naomba kwa ajili ya vijana ambao bado wako kwenye maandalizi, wakiyajua haya kwamba ndoa ni ya Mungu, wawe na ujasiri, wawe na furaha kwamba wakiingia kwenye ndoa wakiwa na Kristo, ndoa itakuwa na vicheko, ndoa itakuwa na furaha, na ndoa itakuwa kwa ajili ya uzima milele. Naomba kwa ajili ya familia zetu Baba, katubariki, ukaimarisha mahusiano ndani ya nyumba zetu, mahusiano ya baba na mama, mahusiano ya wazazi na watoto, mahusiano ya familia na majirani, ili katika maisha yetu Kristo ukaonekane kwamba wewe ndiye unayetawala. Tunapoondoka, tembea na watu wako. Tuombe yote haya tukamini kwamba utatenda hivyo na kuzidi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina.